Ukanda wa Pwani unapokumbwa na changamoto za umiliki wa ardhi. Hali hiyo imeathiri kilimo na kutatiza usalama wa chakula katika eneo hilo. Akizungumza baada ya ibada ya kuombea mavuno katika kanisa la Kianglikana kaunti ya Mombasa, Askofu mkuu wa kanisa hilo Alphonse Mbaya akisema serikali ingali na kazi nyingi ya kufanya ili kupata suluhu kwa tatizo la umiliki wa ardhi.
Hata kama tunatambua juhudi ya rais wetu kuzunguka na kupeana watu hatimiliki za ardhi, kuna maeneo mengi bado yanahisi hayo matatizo. Na kwa sababu ardhi ni ya thamani, siku zote watu hutafuta sababu ya kujiingiza katika mashamba ya watu. Wengine hutafuta sababu hata ya kupora na kuuza mashamba ya watu kwa njia ambayo si ya halali. Kile ambacho tunataka sisi kwamba ni swala la ardhi lishughulikiwe kikamilifu ili kila Mkenya awe anaweza kusimama akasema na cheti chake kwamba mimi ndiye mwenyeji wa ardhi hii.
Askofu huyo akisema wakulima wengi huko Pwani wanateseka kutokana na unyonyaji wa wanabiashara walaghai ambao hutumia fursa ya migogoro ya ardhi na umaskini kuwakandamiza wakulima.
Tunaona katika magazeti wakulima wengi sasa wameanza kuuza mahindi kwa bei rahisi, na hiyo ni hasara kwa mkulima. Serikali iingilie kati na kuona kwamba mkulima anatetewa na mkulima anafaidi kutokana na jasho lake, wala si yule middleman, lakini mkulima afaidi kutokana na jasho ambalo alifanya kasweti kwa shamba.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la akiba na mikopo la Bandari, Joseph B, akitoa wito kwa wananchi wa Pwani kuhudhuria maonyesho ya kilimo ya Mombasa ili kujifunza jinsi ya kukabiliana na matatizo yanayoambatana na kilimo.
So we highly invite you to this day. It is a wonderful day. It's going to be a wonderful week, and where Bandari Sacco is going to be, and we shall really address your investment opportunities.
Tunafungua gates zetu kesho Jumatatu itakuwa ni pre-show, alafu Jumanne itakuwa ni judging day, alafu Jumatano kama tulivyosema itakuwa ni siku ya governor, na Alhamisi tunatarajia rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto atufungulie show yetu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.